Ukiwatazama vizuri hawa kuku unaweza ukazani wana miezi 4, lakini hapo walipo hawana hata miezi 2. Zimebaki kama siku 3 hivi hadi 5 waweze kufikisha miezi 2. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wapo wakubwa. Unaweza ukajiuliza tunawapa chakula gani au tunawapa nini hawa kuku? Siri kubwa ni kwamba tunawapa booster za asili, lakini pia tunawapa chakula ambacho kipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Sasa leo nimekutana na changamoto moja. Maeneo mengi unakuta wafugaji wengi wakipiga simu ukiwaelekeza labda tumia booster hii hapa, unakuta kule haipo. Labda kuna maeneo ya mbali ndio wanaweza wakapata hizo booster. Sasa nikasema kwamba ngoja niwape elimu ya namna ambavyo unaweza ukahifadhi booster za asili na tiba za asili ili ziweze kukaa kwa muda mrefu. Hii njia unaweza ukahifadhi ikakaa hadi mwaka mzima na ukaitumia ikabaki kuwa na ubora wa hali ya juu kama vile umeichuma leo au kama vile umeitengeneza leo hii. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana kwenye hii video ili uweze kupata maarifa ya namna ambavyo unaweza ukahifadhi tiba na booster za asili. Kama umeshawahi kushambuliwa na magonjwa ambayo yalipelekea vifo vingi sana shambani kwako, kuku wako wakafa sana mabandani, na kama bado hujafanya fumigation, kusafisha maeneo ya shamba lako, lakini pia mabanda, basi ujue bado haya magonjwa yana uwezekano mkubwa wa kurudi shambani kwako mara pale ambapo utaamua kufuga. Mimi nina rafiki yangu huyu hapa ambaye yeye anafanya fumigation kwa gharama nafuu sana kwenye mabanda. Kwa hiyo kama wewe unaandamwa na magonjwa sana, basi mpigie simu huyu jamaa, atakuja akufanyie fumigation kwa vifaa vya kisasa kabisa, tena kwa gharama nafuu. Na sio mabanda ya kuku tu, anafanya fumigation kwenye viwanda, magodauni ambayo kama kuna shida ya mchwa na vitu vingine vingi sana. Maeneo kama hayo hapo, lakini pia sio viwandani tu, pia hata maofisini anafanya fumigation vizuri kabisa kama ambavyo unaona hapo. Mpigie kwenye hiyo namba ya simu ambayo nimeiweka hapo, utaongea naye yeye mwenyewe kisha atakuja kukuhudumia. Aishie hapo tu, maeneo yote sumbufu kama vile bar, gesti, majumbani, mahotelini, labda maeneo kama vile ya mashuleni, anafanya pia fumigation. Kikubwa mpigie ili uweze kuwasiliana naye. Sasa tuna namna ambavyo tunaweza tukaandaa. Kwanza kabisa naweza nikasema tiba za asili zimejikita katika maeneo kama matatu hivi. Kuna tiba za asili kama vile karoti, kuna tangawizi, kuna vitunguu saumu, vitunguu maji, kuna beetroot, kuna binzali na vingine ambavyo vinakuwa vina asili kama hiyo hapo. Kuna namna ambayo unaweza ukatumia ili uweze kuandaa kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mrefu. Kwanza kabisa vitu kama hivi inatakiwa uvikaushe. Sasa kwenye hili kundi bwana, mara nyingi sana tunavyokausha vitu hivi waga tunahitaji labda jua la asubuhi na jua la jioni. Kukiwa kuna jua kali unalianika kwenye kivuli, lakini hivi unaanika kwenye jua lolote lile, ili mradi tu kutokana na asili yake inatakiwa uvikate katika vipande vidogo vidogo, yani uvikate katika vislash vidogo vidogo sana ili uweze kuanika kwenye jua. Lakini sio kwenye jua tu, wapo ambao wanatumia labda kama vile vitu kama vile ovena, kwenye ovena mara moja tu chapchapu unakausha, ili mradi kisiwe kina majimaji, yani kisiwe kimenyauka, kiwe kimekauka kabisa. Kama umeshawahi kuona muhogo ambao umekauka, kwa hiyo na chenyewe kiwe kimekauka kwa kipimo hicho. Usisahau kama vile tangawizi labda waga na kuaga na udongo muda mwingine unaweza ukaona unaviosha vizuri kabisa visiwe na udongo, ndipo ufanye hiyo hatua ambayo nimetoka kukuelekeza hapo nyuma. Kisha unaweza ukatumia njia ya asili tu ya kutwanga kwenye kinu au ukablend, ukatumia ile blender ile. Kuna sehemu ya kublend kwa ajili ya juice, kuna vifaa vya kublend kwa ajili ya juice, lakini kuna vifaa kwa ajili ya kublend vitu vikavu. Kwa hiyo utatumia Kublend vitu vikavu kisha utapata unga unga. Na hapo utaweza kuhifadhi mchanganyo wako vizuri kabisa ukiwa katika unga. Sasa uhifadhi ndio kitu cha muhimu sana pale ambapo unakuwa unaandaa hii tiba ya asili. Kwa hiyo endelea kunisikiliza mpaka mwisho, nitakuja nitakwambia ni namna gani unaweza ukavihifadhi hivi vitu ili utumie hata baada ya mwaka mmoja. Kwa wale ambao mnahitaji kuku broiler pure kabisa ambao wamekuwa kiasi ni hawa hapo. Hao kuku ni broiler. Hapo wapo kuku wakubwa, wapo kuku wadogo, wapo kuku wa miezi 3, lakini pia wapo kuku wa miezi 2. Hao kuku wanauzwa shilingi 10,000 kwa 20,000. Hao kuku wakubwa ni 20,000 na 10,000. Hiyo ni bei ya jumla. Unachukua kuanzia kuku 10, ndipo unapata hivi. Wamebaki wachache. Kuku hawa wadogo wamebaki 200 na hawa wakubwa wamebaki 98. Kwa hiyo tupigie simu uwai ili uwapate. Hawa ni broiler pure kabisa. Kwa hiyo na wana chanjo zote, wanafaa kwa ajili ya kufugwa pia kwa ajili kuchinja. Sasa ukisha tengeneza unga wako vizuri kabisa, utakachokifanya hapa utahitaji kimfuko cha nylon, kimfuko fulani kama kilambo. Nadhani vile vimfuko vipo sana sokoni na mara nyingi sana huwa wanavitumia kama vifungashio hivi. Ukipata kile weka mle, kisha kifunge vizuri, alafu upate kopo. Makopo kama haya makopo ambayo wanawekaga DCP, wanawekaga vitamin hizi, iweke mle, ifunike. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kukaa na huo mchanganyo wako kwa muda hata wa mwaka mmoja na ukawa haujaharibika kabisa, ukawa unautumia vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo maeneo ambayo kuna baadhi ya vitu havipatikani, unaweza ukatengeneza hivi na ukawa navyo. Sasa kuna kundi la pili ambalo mara nyingi huwa tunatumia sana haya majani. Kwa mfano tunatumia majani ya mpapai, majani ya mpela, majani ya maembe na vitu vingine vingi ambavyo vina jamii ya majani. Hapa kuna utofauti kidogo, tofauti na mara ya kwanza ambavyo tulikuwa tunaandaa. Kwa mfano kwenye kundi la kwanza lililopita nilikuambia kwamba unaweza ukaweka juani. Sasa hapa kuna namna ambayo inatakiwa uandae hivi vitu. Nitarudi nikwambie vizuri kabisa namna ambavyo utaweza kuandaa hivi vitu, lakini nakukumbusha tu, sisi KingoFarm tunatoa elimu bora kabisa ya ufugaji, namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku wa aina zote kwa njia ya kisasa kabisa na ukapata matokeo makubwa. Ada ya kujiunga na kundi letu la WhatsApp ni shilingi 5,000 na utakaa kwenye kundi letu kwa muda usiozidi miezi miwili, ni kati ya mwezi mmoja hadi miezi miwili. Kikubwa ni kwamba utapata mafunzo ya kuwalea kuku tokea wakiwa vifaranga wadogo mpaka wa miezi miwili, lakini pia utapata fursa ya namna ambavyo tunawalea kuku hapa shambani kwetu, hawa wakubwa kama hawa ambao unawaona hapo. Sambamba na hivyo, unahitaji pia kupata vitabu vyetu ambavyo tunavyo vitabu vitatu. Tunacho kitabu cha tiba za asili, kitabu cha ufugaji wa broiler, lakini pia tunacho kitabu cha safari ya ufugaji. Hichi kitabu cha tiba za asili kina tiba zote za asili na kinatibu magonjwa yote ambayo umewahi kuyajua wewe, yote ya kuku kinatibu vizuri kabisa na kwa zaidi ya 90%. Vile vile pia tunacho hichi kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina kanuni bora kabisa za kuchanganya chakula na mafunzo mengine mbalimbali kama vile namna ambavyo unaweza ukawachoma kuku wako chanjo ya ndui, lakini pia muda sahihi wa kuwapatia kuku wako chanjo na vitu vingine vingi. Kitabu cha ufugaji wa broiler kina hatua zote za namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku wako aina ya broiler. Lakini bila kusahau, sisi KingoFarm hivi vitabu vipo katika mfumo wa PDF, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp na gharama yake kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000.
Sasa namna bora kabisa ya kuweza kukausha hizi tiba za asili zilizopo kwenye kundi la pili ambazo nimesema ni kama vile majani ya mpapai, majani ya mpela, majani ya mwembe, kuna lusina, kuna mwarobaini na majani mengine ya jamii hiyo hapo. Kwanza kabisa haitakiwi uyaanike kwenye jua kali. Kwa kawaida tunajua kabisa haya majani ukiyaanika kwenye jua kali huwa yanabadilika yanakuwa ya kaki. Sasa yakibadilika yakiwa ya kaki, utakuwa umeharibu hiyo dawa ambayo unataka kuitengeneza. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yakauke yawe katika bado na rangi yake ile ya ukijani kama yalivyokuwa mabichi. Sasa unapateje hiyo rangi? Ni kuepuka kuanika kwenye jua kali. Utaanika kwenye jua la asubuhi ambalo sio kali na jua la jioni ambalo sio kali. Lakini pia unaweza ukaanika kwenye kivuli, yakaanza yakanyauka, yakaja yakakauka taratibu mpaka yakakauka yakawa na ukijani wake. Afu kisha sasa unaweza ukatwanga yale majani au unaweza ukablend yale majani na ukafuata hatua kama ambavyo nimeelekeza kwenye kundi lile la kwanza, ukapata unga safi kabisa ambao utauhifadhi kama ambavyo tumehifadhi kwenye lile kundi la kwanza ambalo lilikuwa na vitunguu saumu, tangawizi, pilipili na vitu vingine. Karibuni sana KingoFarm. Kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe hiyo channel yetu, lakini pia unaweza ukashare na ndugu na jamaa ili tuweze kuwafikia wafugaji wengi zaidi waweze kupata elimu hiyo hapo. Lakini pia kama una shida na KingoFarm ya mafuzo, shida ya kupata vitabu, tupigie namba ya simu hiyo hapo ambayo inaishia 39. Watu wengi tena huwa wana comment hapo, tunaomba namba ya simu, wakati namba ya simu tunakuwa tumeiweka kwenye hii video.